Mama Loretta anachoka lakini itanisaidia tu.
I know I'm tired, but I'm still going to help.
Vile ndio Mungu alituita, amen.
This is the way the Lord has called us.
Nitasoma andiko mbili tu.
I am only going to read two scriptures.
Kisha kumaliza soma zile andiko,
After reading these two scriptures,
nitafanya kashukrani kadogo,
I will have a short testimony.
kisha nitaanza fundisha.
And then I will start the sermon.
Nitajikaza nifundishe kidogo 15 minutes tu.
I will try my best to teach in 15 minutes only.
Ya ukisikia natamka 15 minutes ananiambia wafatu mkono ndapita naelewa.
So if you feel I have exceeded 15 minutes, just raise your hand and I will understand.
Tutashimama tusome neno la Mungu pamoja.
Let us stand up so we can read the word of God together.
Tutasoma Ufunuo wa Yohana
We are going to read in Revelation,
sura yake ya 21
verse 11, chapters 11,
mstari wake wa 4 tu.
verse 4 only.
Ufunuo 21,
Revelation chapter 11,
21, chapter 21.
21, oh, chapter 21, verse 4.
Kisha tutasoma tena Galati chapitre 6
And then we shall read in Galatians chapter 6,
verset 17.
verse 17.
Tusome sote pamoja.
Let us read together.
Ufunuo 21:4 inasema hivi: naye atapanguza kila chozi katika macho yao,
He will wipe away all tears from their eyes.
wala mauti haitakuwa tena,
There will be no more death,
wala maombolezo,
no more grief, or crying,
wala kilio, wala uchungu hautakuwa tena, kwa maana maneno ya kwanza yamekwisha kupita.
or pain.
Amen.
The old things have passed. Amen.
Galati chapitre 6 verset 17.
Galatians chapter 6, verse 17.
Tunasoma katika jina la Yesu.
We read in the name of Jesus.
Umepata Malorette?
Yes, Papa.
Galati chapitre 6 verset 17 tunasoma pamoja.
We read together.
Tangu sasa mtu asikusumbushe, kwa maana ninachukua katika mwili wangu chapa zake Bwana Yesu. Amen.
To conclude, let no one give me any more trouble, because the scars I have on my body show that I am the slave of Jesus. Amen.
Amen. Tuzo tukikala.
We may be seated.
Iko kulevo ya Pastor Thomas, utanisamehe.
That one is on Pastor Tom's level.
Ni grand frère yangu namchokozaka.
That's my big brother. I always tease me.
Amen.
Amen.
Ninashukuru Mungu.
I thank the Lord.
Shukrani yangu ya kwanza ni kwa sababu na hii semene nimefete 40e anniversaire yangu.
My thanks is this week I have celebrated my 40 years anniversary.
Niliokoka niko presque na 20 ans.
I got saved when I was almost 20.
Mseme nakuwa presque 20 ans tangu siku nilianza kumfuata kumulima na mimi nikafuata Yesu,
So that means it's been almost 20 years since I started following him at the mountain, trying to find Jesus.
na Yesu akanipa neema ya kuongoza kakanisa kadogo,
And Jesus gave me the grace to lead a small church.
na ninashukuru Mungu kwa ile.
And I thank him for that.
Na pia shukrani ya pili
My second testimony
kwa sababu nimekuwa na background frère yangu katika imani.
is because I have my big brothers in the faith.
Haleluya.
Amen.
Niko mbele ya watu wenye wananijua.
I am in front of people who know me.
Kusema hakuna furaha vile ubiri injili kwa mtu mwenye maisha yako yote peke ni injili kwake.
There's no joy like preaching the gospel to someone whose your whole life is preaching to them.
Anapokuangalia anakumbuka jinsi ulikuwaka na anaona jinsi Mungu anakutumikisha,
When they look at you, they remember how you've been. And they see how the Lord is using you.
anasema sitaacha Mungu.
And they say, I am not going to leave God.
Ndio furaha yangu ya pili kukuwa na ba Apostle Papa Kefa,
That is my second joy. To have apostles, Papa Kefa,
ba Papa Theo.
Papa Theo,
Mungu aendelee kuwabariki. Kuna pia watoto wetu kama vile ba Prophet Elohim.
to see our children like Prophet Elohim.
Kwa sababu alipita kwa madhabahu yenyewe tulikuwa tunaongoza kwa kufundisha Mungu pale.
Because they passed on the altars while we preached and we taught the Lord to them.
Kuona mama yetu badanje wenyewe walituona tuko nalewa.
To see our mothers, Sister Angel, who saw us how we were getting drunk and all of that.
Haleluya. Na mimi danje kuweko siku nasema eske ni ule ule prince ama ni mwingine?
I think Sister Angel is like, is that Praise or is somebody else there?
Haleluya. Nitakwambia kitu moja kwamba mpaka leo Yesu angali anatumika.
I want to tell you one thing, that up to now, Jesus is still working,
Na kazi ya Yesu haijaisha bado.
and his job has not ended yet.
Aussi longtemps que tale ngaliki na waka,
As long as there is still light,
Mungu anaweza ita Samuel.
the Lord can still call Samuel.
Amen.
Amen.
Ndio maana usikubali jeune mwenye uko hapa.
That is why I do not allow you young people who are here, especially our young people who are playing instruments here,
Zaidi ya hawa watoto wetu wanapiga instrument hapa. Mkuwe na desire ya kutumikia Mungu.
you need to have the desire to serve the Lord.
Hakuna utajiri kubwa yenye mko nayo
There's no big wealth that you have like growing in Jesus.
kama vile kumala ndani ya Yesu. Bwana tusaidie sana.
May the Lord help us.
Bwana, tunataka sema kuna nafasi yako.
Father, we are about to speak on your behalf.
Unifanye tu nikuwe instrument
We want to just be an instrument
yenye watu yako watakusikilia yako.
that your children are going to hear you from.
Amen.
Amen.
Niko na kichwa neno ambayo nasema auto evaluation.
I have a theme that talks about auto-evaluation.
Nimejikuta ya kwamba shida mwa tuko nao katika eglise pour le moment
And the main problem we have in the church nowadays,
ni kwa sababu tuko tunatembea sawa sawa na gisi dunia inatembea.
it is because we are working according to how the world is working.
Tunaishi maisha yenye iko fake.
We live a fake life.
Tunapenda watu watujue kama tuko na Mungu mzima.
And we want people to know that we have a big God.
Tunapenda watu watujue kwamba Bwana anatujua,
We want people to know that God knows us.
lakini hatuna muda ya kuikala kwanza pamoja
But we do not have the time to sit together and wonder,
kujiuliza, kisha hii maisha nitakuwa wapi?
after this life, where am I going to be?
Nimeelewa kwamba katika safari pamoja na Yesu,
I understand that in the journey together with Christ,
exercice ya nguvu
the difficult exercise is to evaluate your own self.
ni kujievaluate mtu yeye mwenyewe, ni kujifungia kwanza mchumba
You locking yourself inside a room
pale kwenye hakuna mtu mwenye anakujua,
where there is no one who knows you.
uko tu wewe na Yesu.
It is just you and Jesus.
Uanze jichunguza, ujiulize, eske niko Mkristo?
And you start looking at yourself and wondering, am I truly a Christian?
Eske Jésus akikuya hapa sai
If Jesus comes here right now, is he going to take me as well?
na mimi atanibeba? Hii semaine ni semaine ya evaluation mu vie yangu,
This is a week of evaluation in my life.
na nilikuwa niko najifunza kitu moja.
And I was wondering one thing.
Kitu ya kwanza yenyewe nilielewa
The first thing I understood,
kwamba kuna maisha mazuri kushinda maisha yenyewe tuko tunaishi hapa.
that there is a better life than the life we are living right now.
Katika Apocalypse mahali ambapo ninasoma
In Apocalypse, where I just read,
inasema kwamba Bwana atatupanguza machozi.
the Bible says the Lord will wipe out tears.
Yaani tutakuwa mu vie yenyewe hakutakuwa tena kulia.
We will be in a life where there is no crying no more.
Itakuwa maisha ya furaha.
It will be a life of joy.
Itakuwa maisha ambayo tutaona watakatifu.
A life where we shall see saints.
Tutaona Petro.
We'll see Peter.
Tutajuana hata majina.
We will know each other's name.
Ndaona Prophète Elohim anamwambia, "Hey frère, hai kule."
We will see Prophet Elohim and we say, hello brother, how are you there?
Na nilipogundua kwamba ile maisha ingaliki, kwa sababu wakati ingine ndani ya huduma
And as I understood that that life still exists. Because another time in ministry,
tunapendaka tuservire wengine, tunajisahau sisi wenyewe.
we want to serve others and then we forget about ourselves.
Ndio maana mtume wa Apostle Paul anasema nini?
That is why Apostle Peter says,
Anasema ya kwamba anapigana vita sana
Apostle Paul says, I am fighting a big, strong battle
ili kwamba isikuwe wakati ambapo alihubiria wengine
so that it should not be a time when he is preached to others
kisha Yesu anamwambia wewe wende sikukujuaka wewe.
and then Jesus telling him, go away, I never knew you.
Yaani boga kubwa ya Apostle Paul
Is to say the main fear of Apostle Paul.
haikukuwa par rapport na heshima yenye wanadamu wanampatia,
It was not about the consideration or the respect that people was giving him.
ilikuwa par rapport na relation yake na Jésus.
It was about the relationship between him and Jesus.
Wakati ambapo itafika siku ya mwisho,
When the time will come, the time of the end,
Yesu asimwambie ondoka, sikukujua wewe.
that Jesus will not kick him out and say, go, I never knew you.
Biblia inasema kwamba wengi watakuja
The Bible says that many shall come.
watasema, Baba, tuliprofesai
They will say, Lord, we have prophesied.
na mapepo ikakimbia, tulifanya maajabu.
And demons run away. We did wonders.
Lakini Bwana atawaambia ondokeni,
But the Lord will tell them, go away.
sikuwajua.
I never knew you.
Auto-evaluation inatusaidia
The auto-evaluation helps us
kwa sababu ya kwanza inatupatia uhakika ya safari yetu pamoja na Mungu.
because it gives us the certainty of our relationship with God.
Tunakuwa na assurance ya kwamba kusikuwe mtu mwenye atatusumbua,
We'll have the insurance. We'll have the assurance that there is no one who will disturb us because I've sat down
kwa sababu nimeikala chini na nimegundua kwamba la vie que je mène,
and I understand that the life I'm living, I have the mark of Jesus.
niko na chapa ya Yesu. Haleluya.
Amen.
Ninaokoka.
I am saved.
Haiko proudness kuambia watu ya kwamba ninamjua Yesu.
It is not proudness to tell people that I know Jesus.
Zaidi wakati ambapo umeikala chini,
Especially when you sat down
umeangalia qualité ya vie yako
and you have examined the quality of your life
différemment na qualité yenye internet anakujua ndani.
differently from the quality that the internet knows you about.
Sababu tuko mduniani iko ku how many viewers, eh?
Because right now we are in the world where how many viewers do you have?
Tulishakuwa mwatu ambapo
We have reached a level where,
kama vile Pastor Thomas alitosha nyimbo.
you see, as Pastor Thomas released the song.
Mungu ambariki kwa sababu yeye angalia yake ma viewers, anaangalia ndio kazi yenyewe ile release.
I love Pastor Thomas because he doesn't look at the viewers, he looks at the work that he has released.
Lakini kuna mwingine mtu akifanya tu ka œuvre ka kidogo kapata paka Mungu,
But there's somebody else. If they do just a small work of God like this,
hana muda kuangalia relation yake na Mungu iko namna gani.
they don't have time to look at their relationship with God.
Anajua angalia how many viewers nimepata leo.
They start looking at how many viewers have I got.
Na kwa bahati mubaya apate tu 100,000 viewers.
And by bad luck, let them get 100,000 viewers.
Na mkanisa mnamta muona tena.
And in the church, you'll never see them again.
Ngana za star,
I am a star.
ngana yebani na Nzambe ya Lola.
I am known by the God in heaven.
Haleluya.
Amen.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Katika evaluation
In evaluation,
ndio moma yenyewe unakalaka fasi moja.
in your self-evaluation, that's why you sit down and you examine yourself and you wonder truly,
Unajiangalia wewe mwenyewe. Unasema kweli hata watu wengine wanaweza sema mimi siokoke,
even if everyone else can say, I'm not saved,
lakini mie najua kama nimeokoka
but I know that I'm saved
kwa sababu niko pamoja na Yesu.
because I am with Jesus.
Na tutaingia example moja Biblia itatusaidia kuelewa.
And we are going to read in the Bible one example that will help us understand.
Nilikuwa nasoma testament ya Apotre Paul.
I was reading at the Testament of Apostle Paul.
Hapa Apotre Paul anataka kufa.
Here, Apostle Paul is dying.
Hata kama Biblia haituambie exactement mfaso gani alikufa ndani,
Even if the Bible doesn't precise exactly how he died,
lakini kuko marécits théologiques zinasema ya kwamba walimkata kichwa.
but there are some books in theology that say that they chopped off his head.
Lakini ukisoma katika 2 Timothée chapitre 4, juu ndio testament ya mtume Paulo,
But if you read in 2 Timothy chapter 4, that is his testament.
ndio ya kwanza Apotre Paul iko na parler na cœur yake.
That is the first time Apostle Peter is speaking with his heart.
Na hapa iko mprison, iko mu mateso, lakini katika mateso yenye iko ndani anaandikia mtoto wake wa imani barua ya mwisho.
Apostle Paul. He is in the jail right now. He's in suffering. But in the suffering he is in, he writes to his spiritual son the last letter.
Na katika hii barua ya mwisho yenye iko namwandikia, iko namwambia kwamba ninajua kwamba muda wangu nakaribia,
And in his last letter, he's telling him, I know that my time has come, but I'm not afraid.
lakini siogope. Anapana trois raisons ambayo lituma yeye haogope.
He gives three reasons that made him not to be afraid.
Ni kusema Apotre Paul alikala ndani ya prison,
Is to say Apostle Paul sat in the prison and understood the first thing.
akaelewa kitu ya kwanza, j'ai combattu un bon combat,
I have fought good battle.
nimepiga vita vilivyo vizuri.
I have fought a good battle.
Akajiangalia tena
And he looks at himself again.
akasema, na nimeachever course,
And I have achieved my course.
nimemaliza mwenendo.
I have achieved my course.
Akaangalia la troisième chose,
And he looked at the third thing.
akasema ya kwamba j'ai gardé la foi
And he said, I kept faith.
katika zaruba,
In a tribulation,
lakini mie nimelinda imani.
I have kept faith.
Nimeelewa ndani ya maisha ya kiroho
I understand in spiritual life
ya kwamba tutapiganaka vita kila siku.
that we will fight every day.
La vie spirituelle est constituée na wingi wa mavita.
Fight. The spiritual life is constituted with multiple battles.
Na nimeelewa kwamba na Mungu anaweza ruhusu wakati mwingine tupigiwe vita bila shaka kupenda.
And sometimes God can allow us to Without asking one.
Katika maisha ya kiroho ndio watakukatalaka na kufa kosa.
In the spiritual life, you will see people rejecting you without any reason.
Ndio kwenye utakulisha watu, sasa wanakupiga majiwe.
You will heal people, and then those same people will stone you.
Wanakuambia usulubiwe.
They will tell you, be crucified.
Katika maisha ya kiroho
In the life in the spiritual life,
ndio kwenye utafika mwatua unaambia Bwana, ingilikuwa heri kikombe hii ipite mbali na mimi.
that's why you will reach a level, you tell the Lord, if it could be better, that this cup could go away from me.
Kisha Bwana atakuletea no mai ya kutuliza tu roho, kisha uendeleshe safari mpaka ndo kufe.
And then the Lord will give you some water just to calm you down, and then you continue until you die.
Shida haiko vita yenyewe unapitia ndani,
The problem is not about the battles you're facing,
lakini shida ni namna gani uko unapigana ile vita.
but the problem is, how are you fighting this battle?
Nilijifunza via Apostle Paul,
I was learning about the life of Apostle Paul,
nikielewa kama kuna mwenye alivunjika moyo wa kwanza muimani ni Apostle Paul.
and I understood that the first person that was heartbroken in the faith was Apostle Paul.
Wakati iko naandikia Timothée lettre,
When he was writing to Timothy this letter,
iko hata namkataza siongee na watu.
he's telling him not to even talk to people.
Mu verset 14 ya 2 Timothée chapitre 4,
In verse 14 of 2 Timothy chapter 4, he's giving him the story of Alexander.
iko nampatia historia ya Alexandra. Anasema Alexandra mfua chuma alinitendea ubaya mkubwa.
Alexander, the metal worker did me much harm.
Iko nasema na Mungu atamlipa kwa yale yenye alinitendea.
The Lord will reward him according to what he has done.
Ukiona mtu amevunjika moyo iko nasema maneno, sema sasa iko pastor, ni kwa sababu alikuwa DC na circumstance fulani ambayo alipitia ndani.
If you see somebody speaking like this, don't say they are not true pastors. They are just disappointed according to what they've gone through.
Wakati wengine mnazanieka kwamba shiba pastor hatuna mili sawa vile zingine mamili.
You know, sometimes people think that as pastors, we don't have bodies like everybody else's body.
Yaani alivunjika moyo kwa sababu ya mtoto mwenye alikuwa anapenda jina yake Alexandra,
It's to say he was heartbroken because of a child that he loved. His name was Alexander.
mpaka akamvunja ndani ya moyo, mpaka akakataza mtoto wake Timothée asikuwake naye hata relation.
He broke his heart until he forbid his son Timothy from being in relationship with Alexander.
Yaani Alexander anaanza fundisha evanjili yenye iko tofauti na yenye Apostle Paul alimfundisha.
It's because he started teaching a different gospel from what the Apostle Paul was teaching him.
Katika kupigana vita,
In fighting the battles, try hard.
ujikaze usikwake na conflict na mtu.
Never had conflict with anyone.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu tuko tunaenda wote wapi mbinguni.
Because we are all heading to heaven.
Wakati mwingine Mungu atapermettre kukwe circumstance yenye tawasepare,
There will be another time that God will allow circumstances to separate you.
lakini kesho tena Mungu anamtumisha tena kwa favor yako.
But the Lord will use him again on your favor.
Mnaweza achana na watu pour un temps,
You might separate from people for a time, but after a few years, the same person you separated.
lakini après 2 années ule ule tu mliachana naye, kwa sababu kama mlipiga vita mzuri, tena kule mbele atakuwa tena msaada kwako tena.
Because if you fought good battle, over there, he will be again the help for you.
Kama kuna pastor mwenye alishavunjika moyo wa kwanza niko.
If there is a pastor who was heartbroken, I am among them.
Bwana ametusaidia maisha.
God has helped us in life.
Tumeona makanisa zinazaliwa ndani yetu.
We have seen churches being born inside our churches.
Tunaona watu wakiwa mkanisa wanasema El Shaddai ndio babangu, ndio mamangu.
We have seen people coming at El Shaddai and they say, El Shaddai is my father, El Shaddai is my mother.
Kisha après quelque temps kavita kanakuya, kwa sababu ni kawaida.
And just a small fight, it's normal.
Unasikia Mungu alimpatia mwana enda fungula kanisa ingine.
And you hear that God has given them vision to go open different churches.
So mimi ndio naweza tukanywa sasa kwa madhabahu.
And I'm the one who is the main character on the preaching.
Narudia kunyumba nalilia mbele ya bibi yangu.
And I come back home and I cry to my wife.
Naambia mimi naviacha.
And I say, I'm leaving these things.
Kwa sababu katika hii safari ya kwenda mbinguni, katika hali ya kupigana vita vilivyo vizuri,
Because in this journey of going to heaven, in the time of fighting good fights,
itafika hatua ambapo utasikia na uache huduma.
there will be a time when you feel like you should leave ministry.
Kama unasikia vile maka uanza huduma.
If you've never felt like you should leave ministry, that means you haven't started ministry yet.
Haleluya.
Amen.
Bwana tusaidie sana.
May the Lord help us.
Nakumbuka kuna wakati ambapo nilitaacha kukimbia North Carolina.
I remember one time I almost left and ran away from North Carolina.
Na nikaanza sema Mungu amenipa maono ya mpya.
And I started saying the Lord has given me new vision.
Nikamwambia bibi yangu twende.
And I told my wife, let's go.
Nikaita Pastor Thompson nikamwambia vinanishinda.
And I called Pastor Thompson. I told him, this is hard.
Mimi nachoka.
I'm tired.
Akaniambia usiache.
He told me, do not leave.
Mungu atakusaidia.
God will help you.
Na ningilitokaka North Carolina ile wakati kama niko na regrette leo.
If I left North Carolina that time, I'll be regretting right now.
Kwa sababu Bwana ametupatia mmoja wa makanisa za Afrika ziliko za kabambi.
Because the Lord has given us one of the bigger churches of African churches, bigger in.
Kabambi sio kunombre ya watu.
Big doesn't mean the number of people.
Kabambi kwa sababu ya commitment yenyewe watu biko na mkazi ya Mungu.
Big because of the commitment that people have to the work of God.
Kwa sababu tuko pia na confusion kusanya kama eglise il faut mkue 100 personnes ndio nakuwa eglise, hapana.
Because we have a confusion of thinking a church to be a church, you have to have 100 people.
Leo Mungu akinibeba najua kama kanisa itaendelea kwa sababu kuna watu wenyewe wamevala maono.
Today, if the Lord will take me, I will understand that the church will go on because people have won the vision.
So yengine scenario mwa hii vita ya Paulo,
Another scenario in this fight of Paul,
kuna mtu mmoja mwenye aligombana naye
there's somebody he fought with.
mu Matendo ya Mitume sura 15
In Acts of Apostles chapter 15,
kuanzia kwa verset 36, tunajua ile story shibote.
starting from verse 36.
Sitaisoma kwa sababu ya muda, 15 minutes yangu nataka enea.
We are not going to read it because my 15 minutes is almost up.
So Apotre Paul anakorogana na Apotre Barnabas.
So Apostle Peter, he had a fight with Barnabas.
Na vita yao ilikuwa kwa sababu kuna kijana mmoja jina yake Jean Marc
And the main problem was because there was a young man named John Mark.
mwenye alikuwa mvivu mkazi, aliogopa persecution.
He was very lazy in the work and he was afraid of persecution.
Na wakati yenyewe walitoka kusafari ya Injili,
And after the gospel travels,
Barnaba akapenda waende tena pamoja na Jean Marc,
Barnabas wanted to go with Mark,
lakini Apotre Paul akakatala.
but Apostle Peter refused.
Ukisoma mzuri utaelewa kama wakajisepare.
If you read very well, you understand that they separated.
Lakini nilipokuwa nikisoma hii testament ya Apotre Paul,
But as I was reading the Testament of Apostle Peter,
iko naambia Timotheo, wakati tutakuya ujikaze usikose kuya na Jean Marc,
he's telling Timothy, when you come back, don't forget to come with Mark,
kwa sababu Jean Marc ni wa maana sana katika utumishi wako.
because he's very important in my ministry.
Actes des Apôtres alikuwa ennemi,
In Acts of Apostles, he was an enemy.
lakini mude Timotheo anakuwa wa maana
But in 2 Timothy, he is important.
katika vita kwenda mbinguni.
In the life of traveling to heaven, may the Lord help us.
Bwana tusaidie, tunapokuwa ndani ya vita tufunge midomo yetu,
Let us close our mouth when we are in the war.
kwa sababu unaweza tukana mtu leo, kisha kesho Mungu anakuambia tena wewe ndio tena uservire tena chini ya miguu yako.
Because you can abuse someone today, and then the Lord will send you tomorrow to go serve under their feet.
Nimeelewa kitu moja kwamba kila mtu ni wa maana ndani ya kanisa,
I understand one thing is that everybody is very important in the church.
na kila relation yenyewe Mungu anakuleteaka pembeni kuna sababu fulani,
And every relationship that the Lord will bring to you is because there is a purpose.
na kuna wengine wenyewe biko kwa muda tu.
There are those who are with you just for a time.
Mungu amewatuma juste pour 2 mois.
God has sent them just for 2 months.
So usipende wabakie 3 mois.
Don't let them stay for 3 months.
Juu wakibakia 3 mois watakulumisha ndio roho.
Because if they stay with you for 3 months, they will break your heart.
Bakimaliza 2 mois yao wapatie certificat de mérite.
Once they finish that 2 months, let's give them their certificate of achievement.
Shida kubwa yenyewe tuko nayo ni kwa sababu tunapigana vita ya kazi ya Mungu kwa akili yetu ya binadamu.
The main problem we have, it is because we are fighting the work of the Lord. We are fighting the fight of the work of the Lord by our mind.
Hatuna muda wa kuikala na kuuliza Mungu,
We don't have time to sit down and wonder and ask the Lord,
katika hii circumstance imenifikia maisha,
in this circumstance that has happened to me, what do you want, Lord?
Bwana unataka nini? Katika vita yenyewe tutapigana mwa hii safari ya kwenda mbinguni,
In the fight that we'll fight in this journey of going to heaven,
na wakati Mungu atatumana watu wake wakutukane.
there are times the Lord will send people to come and abuse you.
So kama ukuelewa kama ni Mungu ndio alitumana watu wake kutukana,
So if you don't understand that it is Him who has sent these people to curse you out,
utaanza replique na wewe.
you will also start cursing back.
Kisha wewe ukisema wewe unakuwa tena mbaya kushinda wale.
And if you speak, you become the ugliest person.
Jua Mungu alitaka ufanye ndio silence wewe.
Yet God wanted you to keep silent.
Na yeye mpeke Mungu atakugombania.
And Himself will fight for you.
Haleluya. Niko nasoma fasi mwa mu 2 Samuel chapitre 16.
I was reading somewhere in 2 Samuel chapter 16.
David anapata trahison yenyewe ya kuwaka hata siku moja.
David is betrayed, a betrayal that has never happened before.
Na anakuwa betray ndo na mtoto mwenyewe alikuwa anapenda sana.
And he's being betrayed by his own son that he loved so much.
Yaani na komba ya Absalom iko komba ya kuikala.
And the battle of Absalom was not a fight of sitting down and fight.
Unaweza gombana vita yote,
You can fight any other battle,
lakini usigombanake vita ya mtoto mwenyewe ulichunga muimani.
but do never fight with the son that you have kept
Kwa sababu anajua nimero ya kiato.
Because they know the number of your shoe.
Ataambia tu enemy pastor.
They know the size of your shoe. And they will tell the enemy,
Ile vita vile ni kunyamaza kwa cha Mungu yeye peke akugombanie.
that kind of fight, you should keep quiet and let God fight for you.
Kwa sababu kuna ingine mavita yenye inabidi tuimalize tu vizuri.
Because there are other fights that we should end them well.
Inakuya sawa vile vita, lakini sisi tunareplike na upendo.
It comes like a fight, but we have to reply to it by love.
Na hiyo peke inaisha bila shaka kufanya effort yoyote.
And it will end without us making a big effort.
Lakini tukifanya replique physiquement,
But if we reply physically,
Absalom wapiganake naye balikiambia tu David, unajua enemy wako sai jinaka Absalom, na Israeli yote ishakuwa nyuma yake.
they do not fight with Absalom. They came and told David, you know, your enemy is Absalom. And all Israel is behind him now.
David akasema hii vita hii
David said, this kind of battle, I cannot fight.
sitaweza igombana. David akaanza kimbia Absalom.
David started running away from Absalom.
Na kwenye kuna kimbia wala kupanda mlima,
And as he was running and climbing a mountain,
kuna kabumbafu kwa mwaka anaitwa Kashimei.
there was one stupid man called Shimei.
Kakaanza mtukana.
He started abusing him.
Biblia inasema kwamba ni kafamie ya Saul.
The Bible says that he was from the family of Saul.
Anasema wewe ulitukula kwanza pouvoir wewe, uko wa ovyo, uko wa ovyo.
You took our power, you are bad, you are ugly.
Alitukana David.
He cursed out David.
So ba general walikuwa wanazunguruka David akamwambia utupatie tu autorisation.
And the generals that were surrounding David, and they told him, give us authorization.
Tukuonyeshe kama na sisi tunaya poste kwa Facebook na kwa WhatsApp.
And we will show them that we know how to post on social media.
Vita ya makanisa leo sio kwa WhatsApp na Facebook.
There's fights of churches are now on WhatsApp and Facebook.
Unasikia tu mtu anaposte, muwaambie kama hii Winnipeg hii wataikimbia, eh?
Tell them that they will run away from this Winnipeg.
Kama so mfuate tu ndugu yako mwambie frere, utakimbia Winnipeg.
Just go to your brother and tell them you will run away from.
Leo vitu vilishakuwa vya ajabu sana leo.
Now things have gone so far.
Watu hawana tena upendo.
People don't have love no more.
David wakati ambapo aliona Shimei kwa mtukana,
When David saw that Shimei was cursing him out,
David akakomprendre kwamba kama Absalom anaweza ni trahir,
he understood if Absalom can betray me, that means there is a voice of God here.
maana kuna sauti ya Mungu hapa. Na katika hii sauti ya Mungu sitagombana na Shimei.
And in this voice of God, I'm not going to fight with Shimei because God has allowed.
Kwa maana Mungu ndio ameruhusu. Haleluya. Mungu ndio mwenyewe ameruhusu.
God has allowed.
Kuna wakati mwingine vita inasimama muvi yetu,
There's another time. Fights will stand in our lives, but we should tell the Lord, we have surrendered.
lakini tunaambia Bwana, olme, hatuna nguvu ya kugombana.
We have no power to fight.
Sisi tuko tunaenda mbinguni.
We are heading to heaven.
Hatuna lazima ya kuchangana na vitu vya dunia.
We don't have time to mix up with the worldly things.
Kama ni pesa, zua.
If it's money, take.
Kama ni kanisa ndio zua.
If it's a church, come and take.
Kuna mchungaji mmoja mwenye alipiga vita Kampala
There is a pastor who fought me in Kampala,
na akaenda badilisha hata madokima ya kanisa.
and they even changed the church document.
Tena franga yangu.
All my money.
Namtumia franga 3 millions.
I sent him 3 million because the documents have expired.
Juu dokima ya kanisa ishakuwa expire, akaenda akageuza madokima ya kanisa.
He went, he changed all the documents of the church.
Lakini ile vita sikugombana mimi.
But this battle, I never fought it.
Niliambia hivi, akaniambia tuombe Mungu.
I told my wife and she told me, let's pray.
Tulipiga magoti.
We kneel down.
Kila mtu alijua niko mbaya kwa sababu ubaya wa watumishi leo ni kwa sababu wakati mko naye bien
Everybody knew I was bad. The bad thing about servants today is because when you are good in relationship, they will not speak about your weaknesses.
hata sema vibaya yako. Lakini wakati mtaachana kidogo, kila kibaki nyana anaandika mkae yake ya kumbukumbu la mabaya
But when you separate just a little bit, every wrong thing that you write in their book, they will release it.
itatoka nje. Kwa sababu tukiishi na Prophet Elohim,
If we live with Prophet Elohim, I will know his weakness.
ndajua faiblesse yake. Kwa sababu ni mwanadamu.
Because he's a human.
Niko mwanadamu.
I'm a human.
Niko na mafaiblesse za ajabu sana.
I have so many weaknesses.
Mimi siko wa mzuri tu sana.
I am not perfect.
Kuna mafasi yenyewe niko na lilia Yesu kila siku nisaidie ili kwamba nifike mbinguni.
There are some areas I always cry to the Lord, please help me.
Katika hii evaluation
In this evaluation,
niko na kitabu niko naandika mabaya ya Mundeke, binyi nitatuma Mundeke asifike mbinguni.
I'm writing a book that says the wrong things of Mundeke that I see, even if I'm a pastor.
Niko naangalia najikuta ingawaje niko mchungaji, lakini labda niko na kawivu ndani mwangu.
Maybe I'm jealous.
Bwana niondolee wivu.
Remove jealousy in me, Lord.
Ingawaje niko mchungaji, labda niko na kujisifu ndani yangu.
Even if I'm a man of God, maybe I praise myself too much.
Bwana uniondolee kujisifu.
Lord, remove the praiseness in me, the proudness.
So na katika hii maisha
And in this life,
kama hutapiga magoti
if you're not going to kneel down, you fail.
utaanguka. Kuna vita vingine yenyewe unaachia Mungu. Ndio maana Paulo anasema nimepiga vita vizuri.
That is why Paul says, I have fought a good fight.
Ni kwa sababu katika vita yote Paulo,
It's because in every fight of Paul, if you learn well,
ukijifunza mzuri utaelewa kwamba alikuwa iko nafaa combat physique.
you'll understand that he never fought physically.
Alifika hata mwato yenye kunakuwa conflit katikati ya apôtre Paulo na apôtre Pierre.
They reached a level where there was conflict between Apostle Paul and Apostle, and they refused him because he never walked with Jesus.
Banamkatala kwa sababu akutembeaka na Jésus. Naona? Lakini apôtre Paulo akasema mimi nimeelewa kama nyie Mungu amewatuma.
But Apostle Paul understood.